Has to be looked into because our people are suffering.
Wakenya katika maeneo ya mashinani kaunti mbalimbali sasa wataweza kuhusika katika uundaji wa sera na uongozi kupitia mtandao iwapo baraza la magavana litaidhinisha programu mpya maarufu kama BADOLICO. Akizungumza leo katika uzinduzi wa programu hiyo jijini Nairobi, mzinduzi wa programu hiyo Ngatia Muhoya alisema utawezesha vijana na watu wazima walio na simu baada ya kuingia katika mtandao huo kuweza kuchangia mijadala kuhusu miradi na mipango ambayo kaunti zinanuia kutekeleza.
Technology has the power to bridge gaps, to connect people, and to amplify voices like never before. In a world where information flows at the speed of light, it is crucial that the leaders of today provide our youth with the tools they need to shape the Kenya not only of today, but of tomorrow. BADOLICO, which means change in Swahili, is not just an app. It is a platform for change, a platform for you, the youth, to have your voices heard, your ideas realized, and your dreams fulfilled. It is a platform that transcends barriers, be they geographical, economic, ethnic, or even social. It is a platform that empowers you to participate in our nation's great decision-making process.
Inclusivity of the public in the development of the CIDP, for example, development offering grassroots feedback from the bottom up and as real time as possible was an opportunity that aligned with our mutual interests. The BADOLICO app, with its gamified approach to public participation and civic education, holds the promise of making these constitutional demands a tangible reality.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutamatishia taarifa zetu za KTN leo usiku wa leo. Tunasema asante sana kwa kushiriki katika kufaulisha matangazo haya kupitia utazamaji wako na jumbe ambazo huwa mnatutumia kila wakati. Kwa niaba yangu na wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kuandaa taarifa hizi, sina la ziada, nasema asante sana. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara Nimeresha Uwiti. Nampisha Dennis Aseto, muda usio kwa mrefu atakuwa na mahojiano kuhusu masuala ya mazingira. Kisha mwendo wa saa 3 tutapokea taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia taarifa zetu za KTN Prime ukiwa naye Jesse Rogers. Endelea kutazama taarifa za KTN News.